Okay. I'm saying, ama nataka kusema hivi, the aspect of knowing your God. Building on the message that tulianza, the foundational stones ambazo tulikuwa tunaangalia, the three foundational stones: knowing the true God, having a teaching priest, and knowing the word of God ama sheria ya Mungu. And we are building on knowing the true God. Na Bible in the book of Daniel 11:32, Biblia inasema, "And the people that know their God shall be strong and do exploits." Na nataka kuamini ya kwamba we all now know who God is. Cha muhimu sasa ni kumwamini Mungu na kutembea tukijua ya kwamba we have God on our side. Danieli anapoongea haya mambo, tunajua ya kwamba Danieli by this time alikuwa katika nchi ya utumwa. Wakati Israeli walitekwa for 70 years wakaenda Babylon, Daniel together with akina Shadrach, Meshach and Abednego walienda katika nchi ya utumwa. Na these men, although walikuwa na some impediments ama na mambo ambayo yangewazuilia kuwa strong, one ni kwamba they are captives. Number two, walipokamatwa they were made eunuchs. Eunuchs ni kumaanisha ya kwamba wametolewa ama wameondolewa ili waweze kutumika katika ikulu ya mfalme na wasiwe threat hata kwa wanadada. Wanaume walikuwa wanaondolewa nguvu za kiume by being castrated. But Daniel, with all these around him, together with the other Jews, they became strong in a land of captivity. And they did exploit. Why? Because they know their God. Walipoambiwa ya kwamba msipoinamia miungu ambayo imetengenezwa na King Nebuchadnezzar, mtawekwa katika den of lions ama katika moto, tanuri la moto. Akina Shadrach, Meshach na Abednego wakaitwa wakaambiwa ya kwamba mkisikia baragumu na tarumbeta na vinubi na vitu vya muziki zikipigwa, muinamie kinyago, hamutachomwa, hamutawekwa kwa moto. Wakasema, "Let it be known, O king, ya kwamba hata Mungu wetu asipotuokoa kwa moto, kile hatutafanya ni kuinamia kinyago chako." Na mfalme akaghadhabika akasema, na moto uongezwe mara saba. And they were thrown there. But do you know what happened? God akaonyeshana ya kwamba I am the God of Shadrach, Meshach and Abednego. Na hawakuguzwa na moto, wala hakuna hata unywele wao ulioguzwa na moto. Na Biblia inasema hata hawakunuka moshi, because they knew their God. And today, I want to speak to somebody in the name of Jesus. Know your God. And if you know your God, this is the time to do exploits. Tutasimama, tutaimarika. Bible inasema wamama waliojua Mungu wao, waliokuwa tasa, walipokea nguvu za kuzaa na wakaitwa wakanyonyesha watoto, wakaitwa wamama, wakaitwa mothers. Wanaume ambao walijua Mungu wao, they stood their ground and they resisted kings with all humility. Lakini walipoambiwa fanyeni makosa, they could not. Walisimama. We know the apostles of Jesus Christ, akina Peter, waliambiwa msihubiri katika hili jina, wakasema, "Let it be known to you, kama tutaombee nyinyi ama tutamuombee Mungu." And they said, "We choose rather to suffer, but we will obey God." Wakapigwa and they rejoiced and they became strong because they know their God. The moment you know your God, nothing can change anything ambayo wewe mwenyewe umeamua, because you know that God will stand with you. You have a backup. So Daniel pia na yeye akachoose ya kwamba hata liwe liwalo, Nitaendelea kuomba. And for 3 times a day angefungua dirisha in an upper room, mahala ambapo anajua watu wananiona, and he could face Jerusalem and pray. Na wale waliokuwa wanamuingilia wakatafuta nafasi ya kumwangusha, and they found ya kwamba we cannot fight anything else isipokuwa kwa Mungu wake, kwa maana lazima ataomba, na ikisemekana asiombe, this man will defy and will continue praying. And Daniel, the Bible says, the an edict was written. Mfalme akasinikishwa na hawa waliokuwa wakuu pamoja na Daniel, na akaandika an edict ya kwamba for 30 days kusiwe na mtu ataomba Mungu mwingine isipokuwa mfalme, na yeyote atakaye defy atatupwa katika tunu la simba. And Daniel continued praying, knowing ya kwamba kuna threat, lakini hangeshushwa because he knew his God. Oh, ni wakati wa kusimama katika jina la Yesu Kristo na tuseme ya kwa we know our God. Watu wamuongee vibaya. I know, na mimi husema kinaga ubaga. Kuna miungu ya kabila la Kikikuyu na mimi nilikuwa mmoja huko, but haikuniokoa. Nilikuwa mwenye dhambi, lakini miungu ya kwetu haikuniokoa. So saa hii ambapo nimemjua Yesu Kristo, huwezi nitoa huku. Na ninasimama kama mwimbaji anayesema ya kwamba msingi niliyopewa na mama yangu sitatoka ndani yake, because kuna wakati nilikuwa naongea kuhusu miungu ya Mount Kenya, haikunisaidia, haikunitoa kwa dhambi. Karibu niende jela nikitetea miungu ya kwetu, lakini Mungu niliyemwamini amenipa utukufu, ameniokoa. Niliweza kuoa nikiwa ndani ya Mungu, nimepata watoto nikiwa ndani ya huyu Yesu. Huwezi kuja na injili ingine uniambie ya kwamba Mungu hayupo, ati ni Mungu wa aliyeletwa na wazungu. Shame on you. Mimi namwamini huyu Mungu na nimeokoka, amenibadilisha. Nilikuwa mbaya, nilikuwa naleta kilio kwetu, mamangu angeishi kulia kwa sababu hajui niko wapi. Lakini nilipookoka mamangu alilia machozi ya furaha, na leo hii anajua ya kwamba kwake kuna pasta. What a joy ambayo nilipatia mamangu after kuokoka. Then ukuje na injili ingine uniambie ya kwamba that this God aliletwa na wazungu. I cannot believe you. Ninamjua Mungu kwa maana amebadilisha maisha yangu. Ninamjua Yesu Kristo kwa maana amebadilisha maisha yangu. You cannot take me out of this. I know my God. Na nimeona ishara na miujiza zikitendeka kupitia kwa huyu Mungu. Huwezi nitoa hapa. And I believe, hata wewe ambaye unanitazama, this is the God we must believe. Kwa maana ni Mungu anayetenda, ako hai, si kinyago, si Mungu tunabeba kwa gunia tukimpeleka tukimhamisha hamisha. Si Mungu anadai tumtolee kafara za damu, mifugo. Si Mungu anayetukon, si Mungu anayetuharibia mambo, ni Mungu anayetubariki. And I want to speak categorically, know your God and know the true God. Not just knowing God, have a relationship with Him in the name of Jesus. And the Bible says, they that know their God will do exploit. Na nataka nitangaze katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu unanitazama, by the virtue ya kwamba umemwamini Mungu, receive your miracle in the name of Jesus Christ. Hiyo kitu ambayo unakuwa ukiomba na Mungu akupatie katika jina la Yesu Kristo. Umelia, may God perform it this year katika jina la Yesu Kristo. May you start doing exploits. Huu ndio wakati wetu, tunamwamini Mungu. Hatutaaibika, hatutaendelea kulia. We believe in this God. Na atatutendea ulimwengu ukiwa unatazama. Ni sisi tu tutasimama tutoe ushuhuda. Kuna mama ambaye unanitazama umekuwa tasa, Mungu atakupatia mtoto, a miraculous baby. Si kwa sababu umejitoa sana, si kwa sababu uko na mambo mengi, but because you believe in God. In the name of Jesus Christ, may God do it for you. Mzee uko pale unanitazama and you don't know, mambo yanaenda mrama maishani mwako, unashindwa, Utafanya nini? This is your time in the name of Jesus. Uliokoka watu wakakucheka wa rika yako, wanakuambia mzee, wewe ni mjinga, hii injili ya Yesu Kristo unaifuata kwa nini? I want to tell you categorically in the name of Jesus, si kupotea na sio ujinga. You will see God standing with you katika jina la Yesu Kristo. Na kuokoka sio ujinga. Inaonekananga saa zingine ya kwamba ni kama ujinga, but the Bible says wokovu ni kama foolishness to them who are perishing, but to us ambao tumemwamini Mungu, it is our power, it is the power of God. Oh, receive that power today in the name of Jesus by believing God, by trusting God in the name of Jesus Christ. I feel fire in me as I speak this because tumenyamazishwa sana. Watu wanataka ya kwamba tunyamaze, tusiseme ya kwamba sisi ni wachungaji. I am a pastor by the virtue of being called by Jesus Christ. Nimeitwa na I am proud ya kwamba alinichagua. Kuna wakati nilikuwa ya kwamba sina jina, nilikuwa sina sura, nilikuwa tu nimekaa hohehahe. But when Jesus came in me, he transformed everything. Today, I am a pastor na nafurahia Mungu. Kwetu hakuna mwingine aliyekuwa na that title. Hakuna mwingine aliyekuwa na that mandate. Hakuna mtu alikuwa na mwito. Hakuna mtu ningeiga kwetu niseme ya kwamba ninafuata huko kwa sababu ni mchungaji. I am a pioneer in this grace because God called me. I was not the best. I was not the humble one. I was the black sheep of our family. Ni mimi nilikuwa na ukora mwingi kuliko wengine. Lakini Mungu huyu ninayeongea today, I know him. He transformed me. I am happy today because I have Jesus. Oh, hallelujah. Huyu ndiye Mungu nitakayeamini. Huyu ndiye Mungu nitakayeishia. And because I know him, ninajua ya kwamba atanitetea. Ninajua atakutetea. Ninajua atakuokoa. Ninajua atakutoa kwa hiyo kesi. Ninajua atatenda hayo mambo ambayo unamwaminia. Because hivyo ndivyo ahadi ya Bwana inasema ya kwamba they that know their God shall be strong and do exploits. So sijakuja na neno langu, nimekuja na neno la Mungu. Meaning ya kwamba God will make you strong. That weakness ambayo inakusumbua, receive strength today in the name of Jesus. Be encouraged today and know that you believe in the true God. Na anatenda maajabu katika jina la Yesu Kristo. And this is the moment of receiving grace upon grace, favor upon favor, glory upon glory. Tukitoka from one level tukienda nyingine in the name of Jesus Christ. And I know ni sisi tutakuwa na ushuhuda mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu utatoka katika hiyo hali, the moment umepata nguvu. Huyu ndiye Mungu aliyekuwa na the four lepers in the book of Kings, waliopata nguvu wakati wa Elisha. Elisha ameprophesy ya kwamba kesho wakati kama huu kutakuwa na utele wa chakula. And do you know Mungu alitumia akina nani? Watu waliosema ya kwamba tukikaa hapa tutakufa. Tukirudi katika mji kuna njaa, tutakufa pia, kwa maana hata wale wako kule wanakula watoto, wanakula mafi ya punda na vichwa vya punda na mawe na mafi ya njiwa. So there is no hope in the city. Lakini kule ambako adui wetu wako kuna chakula. So let us risk. Tuende, wakituua ni sawa. We are not better off tukikaa hapa tutakufa tu. If they spare us, well and good. Na wakati ambapo walisimama tu na kuanza kutembea, Mungu aliweka nyayo zao mgurumo wa magari ya vita, chariots of war. Mungu aliweka miguu yao mgurumo, maadui zao wakasikia mgurumo wa magari na jeshi, wakatoroka, wakaacha chakula na manguo na everything. Na hawa watu walienda wakala na wakanywa, and they said ya kwamba tukiendelea hivi hatufanyi vizuri, let us go back to the city tukatangaza ya kwamba kuna chakula. And the prophetic word ya Elisha ya kwamba kutakuwa na utele wa chakula kesho ikatimia because of some four lepers waliosema ya kwamba we can make it, we are strong because Mungu Anapenda watu kama hawa ambao wanasema ya kwamba sitakaa hapa, sitaendelea kulia. I'm strong. I have faith in God. I know my God. Atanitia nguvu. Na hivyo ndivyo ambavyo Mungu wetu hutenda. Atakutia nguvu katika jina la Yesu Kristo. And you will not remain the same again. Believe this word today in the name of Jesus and be strong in the name of Jesus. May God bless you katika jina la Yesu Kristo. In due course tutaendelea kuangalia hayo mambo mengine, mambo ya a teaching priest, mambo ya priesthood, how you can relate with your priest, and then tutaangalia about the word of God in deep katika jina la Yesu Kristo. Tunajaribu kuchambua the aspects of being strong as a Christian in the name of Jesus, kwa sababu weakness imekuwa too much, watu wamekuwa wakilia sana, watu wamekuwa chini, udhaifu ni mwingi. But today I speak to you, receive strength in the name of Jesus and start doing exploits. Toka enda anza hiyo biashara, toka anza enda uoe ndugu, wacha kuogopa, enda ulize huyo dada. Oh, umekaa pale unajaribu kuchora na kuandika ukimistari ya vile utamwambia. Gain courage. Enda umwambie ya kwamba nikikuona na kupenda and you can be my wife. Hiyo ingine mwachie Mungu. Dada, unaona chali fulani hapo na unaona ya kwamba he can be a good husband, lakini haongei. Hata kama hutaenda upropose, go buy a snack, go buy a chocolate, ama kama huwa Valentine iko karibu, approach him, mwambie tu nimekuachia. Wacha achwe akifikiria. You don't know what God can do. But receive the strength. Receive that courage in the name of Jesus. Daudi hakuwa Goliath kwa sababu he was mightier than like Goliath or than Goliath. No, it is just courage. Na akasema ya kwamba unakuja kwangu with a spear and a javelin, but I come to you in the name of my God, the God whom you are defying. And David akamuua Goliathu ambaye alikuwa ameshinda Waisraeli wote, including the king. Oh, hallelujah. It is time we receive strength because we know our God. Have that strength today in Jesus' mighty name. I speak to you in the name of Jesus. Receive strength katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Tutaendelea. I know hatuwezi malizia leo, but I believe God has spoken to you katika jina la Yesu Kristo. Tutaendelea na ujumbe as we look to the other aspect in deep katika jina la Yesu Kristo. May we pray. Father, in Jesus' name, you are the true God. Na Biblia imetuambia ya kwamba they that know their God shall be strong and do exploits. This is the year, this is the moment, oh God, that you make your people receive strength that they may start doing exploits. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kumbuka hawa wote ambao ni wadhaifu, wengine wako na mapito ambayo imewaweka chini. May they receive strength like the four lepers, wainuke wafanye mambo. May they receive strength like David, waue Goliathu katika maisha yao, wafanye mambo ambayo yataleta ushuhuda maishani mwao na yatakayofanya ujulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu. Ninabariki watu wako Bwana. Let them receive strength in the name of Jesus, to the glory and honor of your name. Do it, O God, for them. Dhihirika Mungu ya kwamba wewe ndiye Mungu wa watu wako. Aibu hii ituondokee, dhihaka ituondokee, fadhaa ituondokee, ili Mungu wa mbinguni tutembee tukitangaza ya kwamba tumekuona. Tia wimbo mpya katika vinywa vyetu. Bariki watu wako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Shalom. God be with you. God bless you. In Jesus' name. Ni mimi wako Pastor Peter Chege. Follow me on YouTube. Katika jina la Yesu Kristo subscribe kama unabarikiwa, ili nami niweze kwanza kwenda live na more videos za mambo kama haya na mengine. Naamini ya kwamba tutakuwa tukifanya hivyo hivi karibuni. Follow me in TikTok, follow me in Facebook, na Mungu akubariki. Be that person ambaye atasimama nami na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Have a nice time. Shalom, shalom. Bye for now. In Jesus' name. Amen.